Hii ni safari yangu kutoka Dar es Salaam kuelekea Tabora. Nikiwa njiani nikitazama mandhari nzuri ya nchi yetu, namuuliza mtu mmoja aliyekaa pembeni yangu, tumebakisha kama muda gani kufika mjini Tabora? Ananiambia ni kama nusu saa pekee. Stori zinaendelea na kuniambia ya kuwa yeye alisoma Tabora, kipindi hicho shule ya vipaji maalum Tabora Boys. Nakaa vizuri na kumwazima sikio. Ananiambia anaikumbuka sana shule hiyo kwa kutoa maafande wengi. Ananitajia mwalimu mkuu maarufu kwa mujibu wake kipindi hicho, mzungu mmoja hivi aliyeitwa Krabo. Mwisho wa siku anamaliza kwa kuhuzunika ya kuwa shule hiyo haipo tena katika zile nafasi za juu za ufaulu Tanzania. Tunaingia stendi ya Tabora na kuachana na rafiki yangu, lakini moyoni nikasema nitakwenda kujionea hii shule inaitwa Tabora Boys. Wakati nikiingia shuleni hapa nakutana na kitu kinachonifikirisha sana akili yangu, kwani wakati wengi tukiwaza mazingira mazuri ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini umeshawahi kufikiria walimu wenye mahitaji maalum?
The main participants were the Africans, although these union were formulated by Europeans themselves.
Huyu ni mwalimu asiyeona Bahati Sanga akiwafundisha wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule kongwe ya sekondari ya wavulana Tabora kwa njia ya kusoma. Pamoja na hali yake, mwalimu Sanga anaonyesha umahiri mkubwa katika kuwafundisha wanafunzi hao ambao hawana mahitaji maalumu somo la historia. Na keti chini na kuanza kumsikiliza. Nilipozungumza na mwalimu Sanga, anasema wazazi wengi nchini wenye watoto wenye mahitaji maalum hufikiria zaidi shule maalum na kuzipa kisogo shule za kawaida, lakini kwake fikra hizo hazipo.
Elimu jumuishi ni nzuri kwa sababu kwanza hata mimi mwenyewe nilisoma kwenye elimu jumuishi, nisiona nilikuwa peke yangu. Nafikiri watakao nisikia wananifahamu, nikiongea tu mtu atakayeangalia atanifahamu. Mimi nilisoma shule ya Uduzungwa Iringa nikiwa peke yangu form 1 mpaka form 4. Nikatoka hivyo niko peke yangu kidato cha 5 na cha 6 nikasoma Pomerini Secondary School. Nikamaliza nikiwa peke yangu. Kwa hiyo nilifurahia elimu jumuishi na ndio maana imenileta hapa. Kwa natoa wito kwa jamii husika, kwa wazazi, kwa mashirika ya dini, kwa asasi za kiraia na zile za kiserikali, wakikuta mtoto mwenye ulemavu wasione, wasifikiri kwamba kuna sehemu maalum ya kupatia elimu, sehemu yoyote, ila tu wamwezeshe vifaa.
Mengi anakumbana nayo wakati wa utekelezaji wa majukumu yake katika shule kongwe ya sekondari ya wavulana Tabora.
Mazingira yapo ni mazuri, isipokuwa huwa kuna changamoto ndogo ndogo. Labda unaweza kukuta mwanafunzi anaandika somo jingine wakati wewe unafundisha. Ni wachache pia ambao pia kwangu wanachukulia tu ni changamoto, lakini sichukulii changamoto kwamba labda anafanya kwa sababu sioni. Hata wanaoona pia wao wanafanyiwa, ila kwa anayeona inaweza ikawa ni kidogo kwa sababu anaogopa, lakini kwa mimi inaweza ikaongezeka kwa sababu anajua simuoni. Kwa changamoto kama hizo zinakuwepo. Ambapo sasa kwa Tabora Boys kutokana na malezi ya watoto wamelelewa vizuri, basi changamoto hizo zinapungua nikilinganisha na shule zingine ambazo nishawahi kufundisha.
Nikasema ngoja nijaribu kutafuta wanafunzi ambao wamefundishwa na mwalimu Sanga. Haikuwa shida sana kuwapata.
Tunafundishwa na Mwalimu Sanga somo la history. Tumeanza naye kuanzia form 3 na kiukweli anafundisha vizuri na anafundisha kawaida kabisa kama walimu wengine. Na pale unapotaka kuuliza swali unagonga dawati, japokuwa yao ni ukigonga dawati anasikia na ukiuliza swali anajibu. Na vitu vingine anaongea kama vile ni mtu ambaye hana vitu ambavyo kama vile amewahi kuviona, japokuwa haoni, lakini yuko kawaida kabisa na tunaelewa kimsingi.
History kwa kweli inahitaji mifano, anatupa mifano mingi sana, lakini pale ambapo mwalimu alihitajika andika ubaoni ili kwa outline points, amekuwa baada ya kuelezea point ana outline point kwa kuistate kwa mara ya pili. Kwa hiyo kiujumla ufundishaji wa Mwalimu Sanga katika somo la history ni wa faida sana kwetu, ukizingatia kwamba tokea mwaka jana alipoanza kutufundisha tumekuwa tukifanikiwa sana kufaulu katika somo la history, tukipata A nyingi, B nyingi na C nyingi. Tulipata D chache sana hasa katika mtihani wa mwaka ambao tulikuwa tuna D kama mbili tu. Kwa hiyo kwa ujumla Mwalimu Sanga ni mwalimu ambaye licha ya udhaifu wake alionao anafundisha vizuri sana katika somo la history.
Mara baada ya majukumu ya kutwa nzima, mwalimu Sanga hurejea nyumbani kwake tayari kwa shughuli za nyumbani. Makazi yake yapo hatua chache tu kutoka shuleni hapo. Mwalimu Sanga Mara nyingi anapoyazoea mazingira huweza kwenda peke yake, na anapofika nyumbani hulakiwa na watoto wake.
Kwa kifupi, nilipofika hapa nilichukua muda mfupi au mrefu kidogo kutokana na hali ya kutokuona, kufanya mazoezi ya kutoka hapa nilipo na kwenda shuleni, kwa sababu kuna kuvuka barabara yenye magari. Lakini baada ya kufaulu kwa mwezi mmoja au miwili, basi naweza nikatoka shuleni hapa mpaka shuleni vizuri.
Ndoa ya Mwalimu Sanga na mkewe Bi Asifiwe Sanga imedumu kwa miaka 7 sasa na wamejaliwa kupata watoto wawili.
Kama mnavyojua, mtu ambaye hakati tamaa na wanaume kwa ujumla ni washawishi, niweza kumshawishi kwa namna yote. Ninachoshukuru sikuweza kumshawishi kwa kumpa vitu, nimshawishi tu kwa maneno, baadaye akakubali. Na kilichofanya nimshawishi nisema okay, ni kweli yawezekana unafikiria kwamba watu watasemaje kwamba unaolewa na mtu asiyeona, lakini uangalie wale watakaosemaje, wao wanafanyaje kikubwa. Kwa hiyo nilipofanikiwa akakubaliana na mimi, basi uchumba wetu ukaendelea, mwisho ndoa. Na baada ya ndoa wale waliokuwa wanajaribu kushawishi wakawa wameshindwa.
Haikuwa rahisi kwa Bi Asifiwe kuolewa, kwani vikwazo vingi vilijitokeza tena kutoka kwa watu wake wa karibu, lakini alisema ulemavu si kikwazo bali ni mapenzi ya dhati.
Kabla hatujaoana ilikuwa changamoto kidogo. Ilikuwa changamoto kwa sababu yani ni changamoto kiukweli, kiufupi niseme ni changamoto. Na mimi niliangalia mtazamo wa mbali zaidi. Sikuangalia labda watu watasemaje, labda marafiki. Maana kumbuka kipindi hicho wakati sasa mambo karibia yanaisha, yani tufunge harusi sasa. Nilitengwa na marafiki, hata watu wengine, yani waliniona kama sina akili. Lakini mimi niliangalia mtazamo wa mbali zaidi kwamba maisha ni maisha tu.
Mwalimu Sanga mwenye umri wa miaka 37 amedumu kwenye kazi ya ualimu kwa miaka 6, lakini si ualimu tu, Mungu amemjalia vipawa lukuki.
Ninyi mnaojinyonga mnanitesa moyoni, ninyi mnaojipanga mipango hiyo acheni. Ni mawazo ya kijinga kaburi kulitamani. Ukweli msijinyonge, bado tunawahitaji. Nimeyamwaga machozi ndugu zangu kujinyonga, wasomi na viongozi tendo hili nalipinga. Huu sio ukombozi, kujinyonga sio kinga. Ukweli msijinyonge, bado tunawahitaji.
Kilala tuwe wote ndotoni, usiku na mchana, natamani niwe nawe
Mbali na yote hayo, ndoto ya Mwalimu Sanga ni kuwa mfugaji mkubwa wa kuku, huku mke wake mwenye umri wa miaka 30 sasa, ambaye pia ni mwalimu, akiwa na ndoto ya kujiendeleza zaidi katika taaluma yake ya ualimu. Ama kweli safari yangu ya Tabora, hasa Tabora Boys, ilikuwa nzuri na yenye kujifunza mambo mengi sana, lakini Mwalimu Sanga amenifundisha zaidi masomo ya kimaisha bila kukaa darasani. Mungu akujalie Mwalimu Sanga, wewe na familia yako.
maisha yangu yote.